KINACHOENDELEA Mashariki ya Kati asubuhi hii tunaambiwa kwamba uvamizi wa ardhi ya Lebanoni ni matukio gani ambayo yanaweza kutokea. Siku ya Jumatano, mkuu wa jeshi la Israeli aliwataka wanajeshi wake kujiandaa kwa uwezekano wa kuingia nchini Lebanoni, wakati jeshi la Israeli likitangaza kwamba limeita vikosi viwili vya akiba kwa ajili ya operesheni ya kazi huko kaskazini. Waziri wa Ulinzi wa Israeli Yoav Gallant awali aliahidi kuwarudisha wakazi wa kaskazini wa Israeli katika makazi yao na kusisitiza kuwa mashambulizi ya Hezbollah yameingia katika awamu mpya, huku rasilimali zaidi zikielezwa katika upande wa mashariki pamoja na kaskazini. Siku ya Jumatatu iliyopita, mashambulizi hayo yalifikia hatua muhimu katika upanuzi wa wigo na kusababisha uvamizi wa Israeli nchini Lebanoni. Mtu yeyote anayefuatilia hali katika eneo hilo atajiuliza iwapo mzozo ambao utaongezeka na kufikia viwango, Israeli itafanya operesheni ya ardhini ndani ya Lebanoni. Wanasema katika vita vya awali nchini Lebanoni, Israeli ilitumia mbinu mbalimbali za operesheni zake za ardhini kulingana na hali ya mabadiliko ya vita. Katika vita vya mwaka 1982, maelfu ya wanajeshi wakiongozana na mamia ya vifaru pamoja na magari ya kivita yalivuka mpaka kati ya Lebanoni pamoja na Israeli. Uvamizi huo ulikuwa ni mkubwa na uliambatana pamoja na mashambulizi makubwa ya anga na majini, wakati vikosi vya Israeli vilipopenya katika maeneo mengi na viliweza ndani ya wiki moja kufika katika viunga vya mji mkuu wa Beiruti na kuvizingira. Uvamizi huo ulifanyika kwa makundi matatu, mawili kati yao yalianza katika eneo ambalo linajulikana kama ni Galilaya na kuelekea katika bonde la Beka mashariki mwa Lebanoni na maeneo ya milima ya kati, na maeneo la tatu lilikuwa ni kando ya barabara ya pwani katika kusini hadi Beiruti. Uvamizi huo pia ulijumuisha hatua ya majini kwa mizinga ya kivita kaskazini mwa mji mkuu. Uvamizi wa ardhini wa mwaka 2006 ulikuwa ni mdogo na ulifanyika kwa kasi ndogo ikilinganishwa mwaka 1982 na ulijikita katika miji ya Lebanoni pamoja na maeneo ya ndani ya ukanda wa mpaka na kwa umbali wa kilomita chache ndani ya Lebanoni. Mchambuzi katika masuala ya kisiasa ya Israeli Yoav Steme alifafanua wakati wa mahojiano yake na BBC kwamba hali ya uvamizi wa ardhini ujao utakuwa sawa na ule uliotokea mwaka 1982, lakini badala anasema kuwa utakuwa ni uvamizi wa polepole kwa kutahadharisha na kufanya tahadhari ya mahesabu, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa miji kusini mwa Lebanoni mmoja baada ya mwingine, badala ya kuanzisha uvamizi wa haraka na kina. Utakuwa sawa na kile kilichotokea mwaka 2006, lakini zaidi katika eneo la Lebanoni kufikia mto Litani. Mchambuzi huyo alihusisha matarajio yake na ukweli kwamba Hezbollah imekuwa katika miji ya kusini mwa Lebanoni kwa muda mrefu, jambo ambalo linazua uwezekano wa kuikalia miji hii na haraka. Katika mahojiano na BBC, Brigedia Jenerali Hishard Abeli, mkuu wa kituo cha Mashariki ya Kati cha mafunzo ya utafiti mjini Beiruti, alisema kwamba Israeli itaivamia kusini mwa Lebanoni na kubaki huko kwa muda mrefu. Israeli ilishuhudia matokeo ya uvamizi wa ardhini mwaka wa 2006 na kabla ya hapo, kwa mujibu wa Brigedia Jenerali huyo anasema kwa hiyo inawezekana kwamba aina ya uvamizi itakuwa ni mbali na kile kilichotokea kati ya mwaka 82 au 2006. Jenerali huyo anatarajia kwamba operesheni za ardhini za Israeli nchini Lebanoni zitapunguzwa kwa uvamizi wa mpakani katika eneo finyu sana ambalo linajumuisha maeneo machache, na kwamba kila uvamizi ambao Israeli inaweza kufanya hautazidi siku moja au kwa muda. Brigedia Jenerali huyo anaamini kuwa Israeli itaachana na chaguo la uvamizi wa ardhini kwa kuendelea kuzidisha mashambulizi yake ya angani, kufanya mauaji na operesheni za usalama pamoja na mtandao. Wakati wa hotuba yake siku Alhamisi iliyopita kufuatia mashambulizi ya mabomu na nchini Lebanoni, katibu mkuu wa Hezbollah Hassani alijibu kauli ya afisa wa jeshi la Israeli kuhusu uvamizi wa Lebanoni na kuanzisha ukanda wa usalama ndani ya ardhi yake, akisema kwamba kila Israeli inachoona kama ni tishio la kuanzisha ukanda wa usalama, Hezbollah inakiona kama ni fursa ya kihistoria ambayo itakuwa na athari kubwa katika vita. Katika hotuba yake, kiongozi huyo alitaja ukanda wa usalama ambao Israeli ilianzisha mwaka 1978 kusini mwa Lebanoni, ikimaanisha eneo la mpaka kati ya Lebanoni pamoja na Israeli. Brigedia Jenerali ambaye awali alisema kwamba hapatakuwa na hali ya uvamizi wa ardhini, anatarajia kwamba operesheni za ardhini za Israeli ikiwa zitatokea zitakuwa na mipaka ya maeneo machache sana katika mji ya mpaka wa Lebanoni, lakini hakupinga kwamba Israeli itafanya kile ambacho inakifanana na operesheni za haraka za makomando katika maeneo mengine ya Lebanoni. Stearns kwa upande mwingine anatarajia kutakuwa na upeo wa operesheni ardhini ya kujumuisha kusini mwa Lebanoni, yaani eneo la kati ya mpaka wa Lebanoni pamoja na Israeli pamoja na mto Litani, lakini hakupinga uwezekano kwamba masuala ya mbinu yanaweza kuilazimisha Israeli kupenya baadhi ya maeneo ya kaskazini mwa Litani na kisha labda kupenya katika maeneo yaliyo ndani ya Lebanoni ili kufanikiwa kulazimisha mazungumzo katika siku zijazo. Lengo ambalo limetangazwa la vita vya mwaka 1982 pamoja na operesheni zake za ardhini lilikuwa ni kuihamisha miji ya kaskazini mwa Israeli kutoka kwenye maeneo ambayo yanaweza kulengwa na roketi pamoja na silaha zilizofyatuliwa na wapiganaji wa Kipalestina kusini mwa Lebanoni kwa kuwasukuma kilomita 40 kutoka katika mpaka wa Lebanoni mpaka Israeli. Lengo lingine lilikuwa ni kuharibu miundombinu ya Kishia na ukombozi wa Palestina, ikiwa ni pamoja na makao yake makuu mjini Beiruti na kuviondoa vikosi vya Syria kutoka Lebanoni kwa mujibu wa Israeli. Shambulio la Israeli la mwaka 82 halijumuishi kusini mwa Lebanoni bali linajumuisha maeneo mengi katika milima ya Bekaa. Brigedia Jenerali huyo anaamini kwamba uvamizi wa ardhini mdogo, iwapo utatokea, utalenga kufikia thamani ya maadili na hakuna zaidi. Brigedia huyo anaamini kwamba Israeli italenga kupitia kwa vyovyote kuingia kusini mwa Lebanoni, kuwasukuma wapiganaji wa Hezbollah kaskazini mwa mto Litani kwa sababu kuu mbili: kuzuia ufyatulaji wa makombora wa masafa mafupi kuelekea katika miji ya Israeli na kuzuia kujirudia kwa mashambulio kama ya Oktoba 7 kaskazini mwa Israeli. Katika hotuba yake, Hassani alidokeza kuwa Israeli inafikiria kuanzisha ukanda wa usalama ndani ya Lebanoni kwa lengo la kugeuza umakini wa Hezbollah na kuilazimisha kuelekeza operesheni zake ndani ya ukanda huu mbali na kaskazini mwa Israeli, lakini amesisitiza kuwa hii haitazuia operesheni za Hezbollah dhidi ya maeneo ya kijeshi pamoja na miji ndani ya Israeli. Awamu ya kwanza ya uvamizi wa mwaka 82 ilidumu kwa miezi mitatu na kumalizika kwa kuondoka kwa wapiganaji wa PLO kutoka katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwishoni mwa Agosti mwaka huo huo. Katika vita vya mwaka 2006, operesheni za ardhini zilidumu kwa siku 27. Brigedia huyo anaamini kuwa Israeli imebadili mtazamo wake katika operesheni za kijeshi katika siku za nyuma na ilitegemea zaidi vita vifupi vya haraka, lakini vita vinavyofuata vinaweza kuwa ni vya muda mrefu zaidi.